Tuachane.
Unasemaje?
Tugawane vitu vyetu wote tuachane. Ha?
Wewe una vitu mle ndani?
Kwani vitu gani tulianza mimi na wewe chini, tunalala chini.
Wewe umekuja. Njoo, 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 njoo.
Sasa
Sio nataka tuachane, njoo, sogea.
Njoo Zai, njoo Zai, njoo Zai, usikimbie.
Sogea, sogea. Sogea, sogea.
Hakufanyi kitu wewe Zai, njoo.
Mimi sikupigi, sikupigi.
ananipiga.
Hakupigi.
Njoo. Ehe, unasemaje?
Wewe Zai usikimbie.
Tunaachana tu, kama tunaachana tugawane vitu tu, kila mtu aanze upya.
Una kitu gani mle ndani ulichokuwa?
Vyote tulivyotafuta wote.
Njoo sasa, sogea. Sasa mbona unakimbia?
Asikiliza wewe, wewe usikimbie, anatakiwa asikilize na aelewe.
Umeona, anajua amefanya nini ndio maana anataka kunikimbia.
Ananitaka kunipiga huyu.
Akukimbia
Anajua kosa alilolifanya ndio maana anataka.
anakujua wewe mkali afu mkorofi.
Haya, sema kitu gani? Wewe si umekuja na begi lako na nguo zako, nimekupokea tena, ulikuwa njiani wala wewe.
Kwani wewe umeanza na nini hapo chini? Umeanzia na nini? Tuko tunalala chini wewe. Sasa hivi tumenunua vitu vyote tunavyo, sasa hivi unajifanya unikataa hivi hivi. Mimi siwezi. Turudisheni, tugawane vitu vyote.
Sikiliza. Sikiliza.
Ngoja kwa ngoja.
Sikiliza.
Usinipige, mimi sitaki kupigwa.
Huyo nataka nimfundishe adabu mbele.
Sikiliza, ngoja, ngoja. Subiri. Subiri, ngoja kwanza, subiri, ngoja kwanza, subiri.
Wewe unasemaje? Unasemaje?
Ngoja, ngoja, subiri, ngoja kwanza, subiri.
Unasemaje?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Uona vitu na mimi ulivyoshare?
Omari, subiri kwanza ndugu yangu.
Una vitu na mimi ulivyoshare?
Subiri. Omari, subiri.
Eh, ndio
Una vitu gani ulivyoshare na mimi?
Subiri kwanza, subiri.
tumeshare ndio.
Omari, subiri kwanza ndugu yangu.
Una vitu gani ulivyoshare na mimi? Nasusia makofi wewe.
Jaribu uone.
Hebu subiri kwanza ndugu yangu.
Tena usirudie sentence tugawane vitu wewe. Wewe
Omari, hebu subiri kwanza.
Unang'ang'ania kitu ambacho mimi sijafanya, unalazimisha. Unataka nifanye kweli?
Omari.
una ushahidi gani kama hujafanya?
Omari, hebu subiri.
Naona ushahidi gani kama nimefanya?
Nimekuona unatoka ana kwa ana kwa macho yangu nimekuona.
Ndio nimefanya, ndio nimefanya. Mimi nimetoka chooni tu kukojoa, nimebana mkojo, nifanyaje sasa?
Omari. Omari, sikiza, Zai, ngoja kidogo na mimi niongee kidogo basi.
Yaani wewe mwanamke
Sikiza. Kwani nyumbani wapi? Nasikia sio mbali na hapa.
nyumbani mimi sikai mbali, nakaa nyuma tu hapo. Unajua nitakutianisha hayo ujue.
Yule jamaa, wewe jamaa akikuaminisha utaelewa uelewe.
Mkono mimi naogopa, jaribisha uone kama wewe mwanaume kweli.
Sikiza.
Sogea, sogea, sogea sasa.
Ngoja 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 ngoja.
Sogea kama uogopa.
Sisogei, sisogei.
Sogea.
Asubiri ngoja, yule jamaa akikuaminisha utaelewa utaelewa.
Akifanyaje?
Akuaminishe kwamba sasa bwana mimi sikufanya ilivyokuwa.
Mimi siwezi nikananiliki. Yaani wewe usichukulie kwepesi wepesi kwamba alipokuwa tania yule mjomba nimemuona anatoka naye hivi macho kwa macho, mimi natoka chooni nitaamini vipi kitu umefanya kweli mjomba?
Mimi nimebana na mkojo, nifanyaje?
Wewe ushaye kumuhisi kabla labda kuna chochote kinaendelea kati yao huyo.
Yaani baada ya kile kitendo nimejua kwamba huyu ndio alikuwa tabia zake za kunichiti mimi na jamaa. Kwa sababu mimi sishindi nyumbani. Anatoka asubuhi narudi jioni. Sishindi nyumbani.
Sasa wewe labda
Ina maana alikuwa anajua mimi nishaondoka, aingie chuo, ameingia yani wameshaka appointment yao kwenda kufanya mambo yao chooni.
hebu subiri basi ndugu yangu. Hebu wewe hivyo wewe kitu gani ambacho labda kikifanyika utaelewa? Kwa sababu ndugu yangu afu kufanya vitu kama hivi.
Sikiliza.
Sasa kama unataka kurudiana na mimi tuuze vitu tugawane.
Na vitu vyako wewe. Wewe.
Tugawane vitu.
Nitakupasua ujue.
Hey, wewe mimi ndo nikaanza maisha upya.
Hamna msipasuane bwana, sikia. Hebu twende.
Umenipotezea muda mara ngapi? Muda gani?
Twende hapo nyumbani kwa jamaa, si yupo jamaa.
Hey, miaka yote hiyo uje unipotezee muda sasa hivi.
Huyo jamaa si yupo jamaa. Kwa sababu alikwambia jamaa alisema lakini hujamuelewa.
Yaani kweli watoto 2000 nyewe wanasemaga watoto 2000 hamna.
Sikiza, sikiza, sikiza. Wewe hapa si kuna mtu ukamwachia.
Sawa, haina shida. Kama nataka twende fresh. Hamna noma.
Kuna mtu ukamwachia.
Naweza nikamwachia unajua.
Twende kwa jamaa.
Ngoja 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 ngoja.
Eh, twende kwa mjumbe tukagawane vitu. Mimi siwezi kukubali.
Njoo, njoo, njoo.
We miaka yote hiyo.
Njoo, samahani.
Hey. Hey, miaka yote hiyo uje uniache mimi mtupu.
Subiri, subiri niache ofisi, nikabidhi ofisi kwa mtu.
Basi Zai.
Naondoka sasa hivi.
Basi Zai, basi.
Hiyo ofisi yenyewe tunakuja kugawana hii kwa taarifa yako.
Zai basi.
Eh.
Samahani, naomba niangalizie kidogo.
Twende Zai.
Pengine hata huyo mdada mwanamke wako unajishaua hapa.
Na wewe. Wai basi mwanangu tuondoke. Da. Zai, sasa tukienda huko basi mambo asiwe mengi na nyinyi muelewane.
Yule mkorofi bwana.
Yaani umesikia? Bwana Mike na usiongee hiyo kauli tena, hiyo kauli usirudie tena nakwambia, umesikia?
Mhm.
Sikiza, sikiza.
Unanisikia unajifanya jeuri.
Huku sasa ugomvi, huku sio ugomvi.
Piga uone. Unaogopa sasa hivi.
Sawa. Yaani umesikia huyo anasema nimekuja ni mali.
Nakuokotea mawe na kupiga sasa hivi.
Wewe umekuja na kibegi chako, mimi nimekuta njiani kwa nataka tugane mali.
Ni huku ni huku sasa. Ni wapi sasa huku?
Twende hivi.
Mimi kila saa unanitisha tisha kutaka kunipiga, nafikiri naogopa. Kuna mawe unayaokota na kupiga nayo. Hey.
Twende kwanza hapo kwenu tukamuulize huyo jamaa ambaye
Kubali.
Twende, twende, twende sawa.
si umenielewa?
Hamna shida. Sawa.
Kwa sababu huyo jamaa ambaye yeye utoka naye chooni ukamuona, yeye ndio umuulize.
Wale mwanangu anachukulia swala la kuchiti. Unajua mwanamke bora kuchiti usijue, lakini mimi nimemuona kwa macho yangu. Yaani huku ni masuala mawili. Aidha kubali ulichokifanya au uachane na mimi kiamani, tusikutie makofi mbele za watu na ikaonekana mimi mieusho. Yaani ukubali mawili.
Ndugu yangu.
Achana na mimi kiamani kabisa au ukubali ulichokifanya kwamba nijue umefanya umezingua. Lakini unapoendelea kubisha
Ushe kuona wapi mtu anaachana kiamani? Mimi siwezi kukubali. Yaani siwezi kukubali. Miaka yote tumeishi mimi na wewe uje uniache kirahisi rahisi hivi.
miaka yote watu umenikuta mimi na maisha yangu wewe, alafu usichukulie usilopoke lopoke kwa sababu umechukua kamera kamera hapa ili upate utete.
Maisha yako yapi? Yale ya kulala chini.
Sikia.
Wewe umenikuta mimi nina kila kitu ndani.
Wewe nimekuta unalala chini, tunaanza upya kaka, na kukumbuka.
Hebu wewe basi mambo hapa njiani tena.
Hey.
Mbona hamna ustaarabu na nyie? Hebu kwanza hatujafika ni wapi kwanza ni huku?
Kwa mbele kidogo.
Kuna ustaarabu basi, kuna vitu vingine.
Yaani kama ushagusia watu wanasema kusuka kunyoa inabidi uchague moja.
Wewe uniache na mimi muda wote nimekaa napoteza muda. Hey.
Yaani kuna viwili.
Nachagua tugawane vitu ndo jimbo kitu ambacho tunachagua.
Yaani kusuka au kunyoa, chagua moja. Ubaki kwa kukubali makosa yako unayofanya au uondoke kwa amani kabisa, nisifanye chochote yani kibaya.
Mimi siwezi kukubali kitu ambacho sijafanya.
Kwa hiyo mimi chizi, yani mimi mtoto, mimi bwege, au sio? Eh?
Ndugu yangu kaa kwa huku.
Ananisogelea anataka kunipiga.
Kaa kwa huku ndugu yangu. Sasa unakuwa. Kaa kwa huku.
Unajua huyu.
Sasa anakatakata kona anataka nini?
Mbona unamvizia? Mbona mvizia vizia? Unajua?
Yaani hapa tumefika hapa.
Ni hapa. Sawa.
Yaani kweli siku wanawake hamna.
Sasa hapa.
Sikiza sasa, sikiza mwenyewe kwambia. Sasa unaona? Yule huyu ndo mwanae. Ndio pale sehemu inayohusika.
Sasa hapa tulipofika tusianze kuanza kushika makelele hapa, tuelewane.
Sawa. Twende basi, twende tukasawa.
Umesikia Omari? Hapa tuelewane.
Hamna noma poa.
Zai, hapa tuelewane. Sasa tena hapa tena naweza kuwakuliamsha tena hapa tuelewane.
Yeye nyoke.
Sababu tutapoteza muda, mwite basi jamaa, mwite kidogo.
Wangu vipi? Mambo. Babako yupo? Hebu naomba tupitie ndani. Poa.
Wewe mambo vipi?
Bwana kwaje anko?
Shwari kama kawa.
Kama kawaida.
Vipi jamani, mbona makamera nini? Mamaiki nini, shida nini tena?
Ah.
Bana. Bana.
Taratibu tutaelewana.
Sawa.
Sawa. Baba mimi naitwa Ubwenke.
Ndio.
Huyu nafikiri unamfahamu.
Ndio.
Na huyu hapa si ndo mke wake.
Ndio.
Hapo na kuna kitu kilitokea jana asubuhi hapo. Ilisababisha mabwana huyu bwana huyu na mke wake wagombane mpaka huyu kamfukuza mke wake. Yaani kamfukuza kabisa, yaani na kumpiga juu.
Ndio.
Ushanielewa?
Ndio.
Sasa kuna sababu ambazo zilikuhusisha wewe, jamaa ndo anasema.
Mimi tena?
Ehe.
Sababu gani?
So
Yaani kifupi ngoja nikuelekeze. Umeona hiki chumba tunachokaa huyu jamaa?
hiki chumba hiki.
Ehe, chumba changu mimi kile pale. Nimetoka asubuhi choo kile pale. Umeona choo kile pale. Nimetoka asubuhi mimi nataka na haja zangu nataka niwahi ofisini. Na nagonga mlango chooni, nikakuta kuna mtu ambaye ndo huyo hapa.
Sawa.
Ikabidi mimi nitoke pale niachane napo. Niende nikabane pale. Nipige mswaki huku nasubiri afanyaje atoke, mimi nikaoge niondoke kazini. Ghafla nishamaliza kupiga mswaki namuona huyu anatoka pamoja na huyu jamaa, huyu akiona ana kanga moja. Yaani ana kanga moja wanatoka wote chooni. Direct moja kwa moja. Wakati mimi nilikuwa najua huyu yuko chooni yuko peke yake.
Hayo maelezo ulinipa kule, ulinipa.
Anamuelekeza huko kwa sababu inawezekana yaani hajapati picha, lakini ndio jinsi ilivyokuwa hivi.
Kweli anko wewe unavyo yani wewe
Kwanza ngoja kwanza nicheke. Unajua hivi vitu mimi nashangaa. Mimi nilikuwa zangu chooni, sawa, katika kwa zangu chooni najisaidia haja ndogo, mara mwanamke huyu akaja akaingia, papu naye akajisaidia haja ndogo, tukatoka, hamna kitu chochote kingine kilichofanyika.
Yaani kwa hiyo walikuwa wanajisaidia wote ndani. Yaani mimi
Yaani ndio ukweli ambao nakwambia, ndio ulikuwepo huo, hamna kitu kingine.
anifanya mimi mtoto mdogo kwamba walikuwa wanajisaidia wote ndani.
Ah, shida sasa wewe huwezi kuamini, lakini ndio ukweli, ndio uko hivyo.
Na maana hamna kitu kilichoendelea. Hawa wana mahusiano ya siri siri.
Hapana kitu kama hicho.
Yaani umeona mjomba? Umesikia mjomba? Hawa wana mahusiano ya siri siri. Sema wanifanya mimi mtoto mdogo kama michizi.
Yaani hamna yani yaani shida wewe unashindwa
Mimi mtu mzima afu naelewa.
yani ngoja
kuelewa.
Mimi nikitoka kazini kwenda kazini hao
ngoja Sawa.
Yaani
wanamalizana kila siku. Ina maana
Sawa, Omari,
hayo ni mawazo yako tu.
leo wameamua wafanye chooni eh?
subiri.
Hayo ni mawazo yako tu, lakini
Hebu ngoja ngoja.
Hamna.
hamna kitu kama hicho.
Sasa mimi usinifanye kama mtoto mdogo mjomba, umesikia mimi?
Subiri.
Hapana.
Mimi na wewe
Ngoja.
Hapana,
tunaheshimiana lakini
Ngoja. Sasa subiri ngoja tuulizane kidogo maswali.
hapana.
Huyu kata anaingia kule chooni, akujua wewe uko kule chooni.
Hakujua kama niko chooni.
Na mimi nilikuwa nimebanwa na mkojo sana. Sasa nimeshafika nishavua nguo na chuchumaa.
sasa wewe kama ulikujua kama hamna mtu chooni, baada ya kukuta kuna mtu chooni, kwa nini usitoke? Kwa nini usitoke kama nilivyofanya mimi nikaenda nikakaa pale nikamsubiri mtu atoke? Kwa nini ulivyomkuta huyu chooni ukabaki huko huko?
Mimi nilikuwa nimebanwa.
Wewe usinifanye mimi mtoto mdogo, umesikia? Usifanye mimi mtoto mdogo. Yaani huyu kamkuta chooni, kwa nini asitoke akamwacha huyu amalize haja zake asubiri aondoke, wanakaa wote chooni wanatoka pamoja?
Yaani anasema alikuwa amebanwa.
Sasa kubana ndo nini? Mbona mimi nilikuwa na bano nimekaa pale na namsikiliza na nimesikilizia paka kama oya.
Wewe unakujua mkojo wa kike unavyobana wewe.
Yaani asikiza, ngoja.
Kwa kuna mkojo wa kike na mkojo wa kiume, au sio?
Yaani umesikia? Kwa mimi nilivyoelewa hii ilivyo hii.
Jomba, hapa mimi nakitiwa.
Yaani ngoja ngoja.
Yaani inaonekana wana mahusiano yao ya kisirisiri.
Yaani kwa mimi nilivyoelewa hii.
Leo ndo wameamua kunionyesha, walijua nimeondoka, wameonyesha hadharani. Kwa hiyo mimi yani mimi sidhani kama inawezekana hii. Yaani japokuwa umeleta hapa lakini hii issue haiwezi kuisha hivi hivi.
Kwa nini mwanamke hakujua kama wewe uko nje? Wewe zai kujua kama huyu mume uko nje.
Hata angekuwa kaka pale mimi ningeingia chooni kwa sababu mimi nilikuwa sijui, nimeshaingia chooni nimeshachuchumaa naona mtu mimi nifanyeje? Yeye anataka tu kunipiga sitaki.
Sikiza Omari, wewe acha masuala bwana. Wewe acha masuala. Kuna muda utakiwa ufike sasa muelewane.
Tujue mwafaka unakuwaje hapa, kila mtu aondoke.
Kuelewana sio kirahisi. Unajua unajua nimekaa naye muda gani? Mimi nimekaa naye naishi naye miaka karibia mwaka wa 5 ndani, lakini
Kumbe
Kwa hata mimi
kumbe
unajua mwaka wa
uniamini.
kuna
5 hapo unaniacha.
Kwa hata mimi uniamini.
vitu wanafanya siri siri, mimi si
Kwa nini unang'ang'ania mimi nimetembea naye?
Mimi usije
Uliniona wakati natembea naye?
nimekuona ndio, si mmetoka wote pamoja.
Wewe nilipotoka chooni ndo nilikuwa nimetembea naye?
kutembea chooni ndio umesema umetoka naye?
Wewe vipi bwana, usinitibue na wewe sasa nitaanza kupaniki, kupaniki sasa hivi hapa.
Kwa hiyo mimi
Wewe usinizoee kiasi hicho sasa.
naanza kukuzoea hapa, sio?
Kama umeshanichoka sikiliza, kama umenichoka,
Unasikia? Yaani unajua sio.
Alafu usininyoshe kidole, umesikia?
tugawane vitu tuondoke.
Kwani imetokeaje mpaka unasema unanisingizia
Usininyoshe kidole.
Ananilazimisha nimetembea naye, nimetembea naye.
mimi? Mimi nimekwambia amekuja chooni, alichokifanya ndio hicho.
Mjomba, mimi sio kama nimeambiwa kwamba nimewaona mnatoka.
Mimi sijafanya naye kitu chochote.
Nimewaona kwa macho yangu mimi.
Sawa, umetuona, lakini hamna tulichokifanya zaidi ya hicho nilichokwambia mimi.
Hasa jinsia mbili mtatokaje chooni wote pamoja jinsia mbili?
Mimi nimekwambia nilikuwa niko chooni, ndio amekuja chooni.
Kwa hiyo ndo muda kama huo mfupi namna hiyo ndo tayari tunakuwa tumemaliza.
Sasa hapo mimi unachoshinda kunielewa ni nini hapo?
Yaani umesikia hii issue mimi naona haiwezi.
Wewe mtoto mazoea bwana.
Yaani siwezi nikaelewa haraka haraka kama unavyofikiria eti nikakubali kwa.
Sawa, najua huwezi kuelewa haraka haraka, lakini
Alafu mimi sio mmebwege. Huyu nimekaa naye karibia miaka 5 mjomba.
hapa hamna kuambia kwamba ni
Ah, kumbe unajua
Ina maana mimi
mmebwege, lakini kuna vitu
nimekaa.
nikitoka,
lazima uamini.
Sikia, sikia, sikia
hawa wanatoka wanafanya mambo yao. Mimi nikiwa
Kwa hiyo kumbe
Hapana,
sipo.
Omari.
hapana, hapana.
unajua kwamba mimi na wewe tumekaa miaka mingapi leo nataka unanifukuza mimi kama mbwa vile, si kama kitu gani bila kugawana chochote.
Omari, sikiliza.
Yaani hakiwezi kuja kutokea never.
Wewe una hapo wewe hapo hiyo kauli ya kusema nikugawane chochote usirudie, umesikia?
Wewe kwa unataka nyamaze, kwa nilikuwa nakusaidia maisha.
Hauna chochote. Alafu usinishike kiuno.
Nilikuwa nakusaidia maisha na kuuliza. Nakushikia kwa sababu
Sasa subiri bwana.
Ngoja
unakosa heshima.
Subiri Omi. Sasa usifike huko sasa.
Ngoja basi.
Usifike huko.
Ngoja, yani sasa yani
Nakushikia wewe nani kwanza?
Hapa sasa hivi unajifanya panda eh.
Sawa. Usifike huko sasa.
sikiza, yani unajua vitu lazima vikae
Yaani unajiona mwamba au sio?
Sawa.
Kwa hiyo ulikuwa unaishi na mimi unatafuta
sawa.
Usifike huko bwana.
maisha, si ndio?
Usifike huko bwana ndugu yangu.
Nimekukuta huko chini una lolote una
Atulia.
Tulia bwana.
chochote.
Wewe atakuzingua ujue.
Wewe vipi bwana wewe? Wewe
Usifike huko bwana.
Hasa kama
kama unataka tuachane tukaachane kwa mjumbe.
Usifike huko bwana.
Unafikiri nakuogopa mimi?
sikia, sikia
Sawa.
Wewe
Kwa mjumbe hatuwezi kukubali hivi.
sikia Omari.
Hivi siwezi kukubali tu, ondoka ondoka moja siwezi.
Omari hamtaki
Sikiliza dada,
huyu
kufika huko.
taratibu taratibu.
haina haja ya kwenda kwa mjumbe kwa sababu gani? Mimi hana chochote alichonisaidia mimi zaidi ya huo mwili wake anaolingia huo.
Ah.
Yeye juu kama hivyo.
Kwa hiyo nataka ninyamaze.
Huwezi kumjia juu, sikia.
Sikiliza bwana.
Huwezi.
Siwezi kunyamaza, kuna yaani
Omi.
Yani sikia, wewe huwezi
Omi,
kuchezewa muda
kufika hivyo
nisikize basi
mrefu huo miaka
Omari.
Omi. Nisikize basi.
5.
Ngoja basi ongea mmoja mmoja basi.
Tatizo nini?
Sasa mjomba,
Ha?
Nisikize basi. Sikiza basi.
ngoja.
Ndio nisikize
Nisikilize.
Yaani wewe miaka 5
basi mimi.
Mjomba, hii kesi haikuhusu.
unataka uniache hivi hivi,
Sawa.
Ingia ndani.
umechanganyikiwa wewe kaka.
Hii kesi haikuhusu.
Haina shida. Haya, poa.
Mimi kwanza wewe nimekuingiza tu basi.
Nashukuru.
Mimi nitamalizana naye. Wewe nenda ndani.
Asa, sikiza, sikiza.
Tupelekane kwa mjumbe.
Zai, Zai, sikia.
Yaani tuende kwa mjumbe tukamalizane. Mimi siwezi kukubali hivi hivi kaka.
Zai, sikia.
Ha.
Yaani wewe unalingia kishevu chako tu vile kwa mjumbe.
Sikia, unajua. Sikia, sikia.
Uliniona nacho ukakitaka ndo maana ukaking'ang'ania.
Yaani hicho unacholingia hicho kumbe
Zai.
Kwa hiyo ukafikiri mimi nizae mimi punguani niondoke hivi hivi.
unagaagawa kwa watu kuna
Omari.
sikiliza wewe.
Miaka 5 nimekufulia baba.
Wewe kama umezoea kudanga, ulikuwa nenda
Unanifanya unavyotaka. Nimekufulia na kupikia, unarudi huko ulipotoka unakuta kila kitu tayari. Unaniacha.
mimi yaani umesikia? Yaani wewe hata uongee vipi?
Sio Zai unayemjua mimi.
Yaani uongee vipi?
Mwenyewe ushaniambia naringa na kitu changu, wewe siwezi kuondoka pole wewe.
Mimi siwezi nikaongea sana. Msimamo wangu ni mmoja tu, mimi na wewe basi. Yaani kama umeshindwa mpaka hapa nimekuleta hapa, unakataa.
Tunaenda kwa mjumbe. Tunaenda kwa mjumbe.
Mambo ya mjumbe mimi sijui.
Utaenda kwa juu koko.
Wewe chukua, yaani wewe chukua vitu vyako ondoka ndani. Yaani wewe umekuja na begi, chukua begi lako ondoka. Yaani hamna kitu.
Begi. Wewe kwa kiko unatafuta wanawake kwa ajili ya kutengeneza maisha yako wewe.
Sawa, hebu umesikia kaka? Yaani mimi mwana siwezi nikabishana na mwanamke.
Wewe unatengeneza unachukua mwanamke ukae naye ili utengeneze maisha yako, sio Zai unayemjua mimi.
Mimi siwezi nikabishana na mwanamke. Masuala ya mjumbe mimi sijui kwa sababu mimi na wewe hatujakutana kwa mjumbe.
Nyo.
Ukisikia ukisema nitakwenda kwa mjumbe, mimi na wewe hatujakutana kwa mjumbe.
Ila
Mimi na wewe tumekutana barabarani, tumetongozana mpaka tumekuwa kwa kitu ulichonifanyia.
basi tuachane hapa nikiwa natoa vitu vyangu, kaka akiwa anaangalia vitu vyangu natoa.
Kwa kitu ulichonifanyia mimi.
Sikia.
Natoa kila kitu, unabaki na begi lako tu nilokukuta nalo.
Sikia, sikia Omari, sikia.
Upo?
Zai, unajua mjumbe.
Si nikuta na chini wewe?
Ngoja, ngoja, ngoja. Wewe unajua mjumbe anapatikana wapi?
Nyuma hapo.
Hebu wewe twende kwa mjumbe.
Mimi siwezi kwenda kwa mjumbe.
Sasa ndio hapo ndio kuna amani hapo.
Hamna amani tena mimi na huyu leo, nini mapenzi yashaisha. Yaani mimi na huyu.
Mimi mwenyewe ameshaisha, sitaki hata kukusikia, ila nataka tunagawana vitu.
Yaani mimi na huyu mapenzi yameisha. Yaani ilikuwa tulikuwa sasa hatutaki tena kuendelea naye yani.
Tunagawana vitu hapa, kila mtu anaenda kufa na chake.
Siwezi kuendelea na mwanamke ambaye namuona anaichiti, mimi namuona kwa macho yangu.
Wewe unavochiti huko kwa sababu wewe unachiti huko unahisi wote wanachiti, wote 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 wana.
Alafu na mpangaji mwenzangu yani.
Pozi mwanangu kidogo.
Yaani huna faida kwangu mimi kwa sababu kwanza akili ya maisha udemu hana.
Hebu elewaneni basi. Elewaneni, sikiza.
Unaona faida gani?
Anacholingia hapo ni mwili wake, bodi yake.
Mimi naringia na bodi yangu, afu hata kwa taarifa yako kwanza nikwambie nilikuwa nimekustiri tu wewe.
Yaani umeona ndio kitu anacholingia. Alafu kumbe sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Nilikuta ofisini pale nimekuheshimu, nimekuja mpaka huko. Acha kufanya kisikia kitu kimoja. Mimi na huyu sitaki kumuona tena ndani. Yaani ule mlango wangu usiusikie, yani kama yani uone kama ni jehanamu ile. Yaani usiingie mu.
Utaendelea kuniona mpaka tutakapopeana vitu vyetu wote, tutakapogawana mimi na wewe vitu tulivyonunua tukiwa wote pamoja.
Sawa. Yaani labda sio mimi, huwezi kuingia tena mle ndani. Labda sio mimi.
Miaka 5. Wewe miaka 5 namvumilia mtu aliofuga nywele za njano kichwani, wewe unafanya mchezo nini?
Mimi labda sio mimi tena. Ndugu yangu. Oa mjomba, mimi naondoka.
Wewe Omari.
Mimi naondoka.
Wewe kwa mjumbe tunaenda na vitu tunagawana. Peleka nywele zako huko. Muone kwanza alivyo na bwanga lake kama sio kitu gani. Lo.
Bwana, kama unavyoona bwana, mgogo umekuwa mzito. Mimi nachokiona hapa, hii issue tuihamishie kwa mjumbe tukamalize hili jambo. Sawa sawa.
Yaani mimi mpaka nipewe vitu vyangu, mimi siwezi kukubali.
Kwa sababu mimi kama mimi nimenyoosha mikono hili jambo niliona zito zito limenielemea kiukweli. Hebu twende tumwangalie mjumbe kwanza yupo.
Yupo.